Ni vigumu kuamini kama vijana hawa zaidi ya 60 wameamua kuacha matumizi ya dawa za kulevya baada ya kuzitumia kwa muda mrefu na kuathirika kimwili, kiakili na kisaikolojia. TBC inakutana na kundi hili ambalo baadhi yao wakajieleza namna walivyotumbukia katika matumizi ya dawa hizo.
Mimi dawa hizi nilianza muda mrefu kama 2003, na nilianza dawa hizi wakati naziuza nilipokuwa Afrika Kusini. Unaona, baada ya kurudi Bongo hapa nikaendelea kuzivuta na mpaka leo nimefikia kwenye stage hii unaoniona na dozi kubwa, kuacha nashindwa, sababu ninapokuwa najaribu kuacha na kuna tafrani fulani kubwa ndani ya mwili wangu na kuna jisia tofauti, nipo tayari hata kuiba cha mtu au kuchukua changu kizuri kujibia mwenyewe kwenda kuuza ili niweze kuweza kupata matumizi ya vitu hivyo.
Nilikuwa na wenzangu makundi, ni makundi yanayovuta madawa, rafiki zangu na kaote jirani, bwana piga mbili, yeah, tupo wote pamoja, naona wanavuta starehe, na mimi nikapiga mbili, na mimi nikaingia kwenye hili janga.
Wengi wao hapa wanaelezea namna jamii ilivyowatenga, wakiwemo ndugu, jamaa na marafiki, na kiu yao kubwa sasa ni kurejea katika hali zao za kawaida, kama anavyoelezea kijana Mohamed Omar Dimoso na Shadi Shekomba.
Kutokana na dawa ya kulevya, kusema kweli nimepata misukosuko mingi, kama kwenye ajali ya moto nilikuwepo, lakini Mungu tu alinisimamia kwa sababu mimi sikuwa kwamba na tamaa sana kwamba nilichukua tu mafuta na kuondoka, lakini ile janga nalo lilikuwa linanihusu sababu nilichota mafuta na nikaondoka. Lakini ningesema nirudi tena kwamba nilikuwa naungua, kwa sababu mwenzangu karibu rafiki yangu aliungua na moto naye vile vile amekufa mpaka, au sio? Na vile vile madawa yamenifanya mimi mpaka sasa hivi nimetengana na familia yangu ndani ya nyumbani kwetu, sasa hivi na miezi zaidi ya 6 sijafika.
Namshukuru sana kwanza mke wangu, ananisihi sana masuala ya madawa kila siku. Alishanambia kwamba je, katika vitu viwili madawa na mimi unachagua nini? Nimwambia mimi nakuchagua wewe.
Na hapa wito unatolewa kwa vijana nchini, huku mratibu wa kituo kinachojishughulisha na vijana walioathirika na dawa za kulevya Bupe Kamugisha naye akitoa ombi kwa serikali.
Na wasije kutumia hivi vitu kama ni unga au ni bange. Ni heri ya bange kuliko unga. Unga ndo na asili kabisa. Wasitumie. Serikali ikomeshe biashara haramu.
Ninaomba serikali sasa iingie kwa miguu yote. Ni kweli nafanya kazi ya wavuta bangi, ni kweli nafanya kazi ya madawa kulevya na kuyatokomeza na kuziba mianya yote ya kuingiza, lakini bado walengwa wanatakiwa tuwatengenezee mazingira, ikiwezekana hata shule.
Hili ni miongoni mwa kundi la watu walioathirika na dawa za kulevya ambao sasa wameamua kuachana nayo.